Hakika umefika wakati ule wa kupata kusema na wageni wetu hapa studioni, tupate kujua ni yepi wangependa kusema kuhusiana na tijara hii ya mavazi, haswa mavazi ya wanasiasa. Ni wakati wa kampeni, wakati wa uteuzi, wanasiasa wanajitokeza katika majukwaa mbalimbali ili kuwarai wananchi kuwapigia kura katika uteuzi na vilevile katika uchaguzi mkuu ujao. Mavazi ambayo wanavalia yana umuhimu gani? Yanaweza kuongeza umaarufu ama yanaweza kuwaponza? Hayo yote tutakuwa tukiyazungumzia hapa, na pengine tu kuanza tu ni watambulisho wageni wetu studioni hii leo, na ningependa kuanza na upande wa kulia. Yupo Bwana Teddy Wanjao maarufu kama Rich Gang katika jina lake la kazi ambalo wengi wanalifahamu, naye vile vile ni mbunifu wa mavazi. Karibu nami yupo Habiba Mohamed ambaye vile vile ni mbunifu wa mavazi, haswa mavazi ya kike, na upande wangu wa kushoto yupo Wycliffe Mundia ambaye vile vile ni mbunifu wa mabango na vile vile fulana ambazo hutengenezwa, wengi wanaziita t-shirts ama zile shati tawa. Ni mbunifu wa kuziweka picha na vile vile kuzitengeneza kuanzia mwanzo hadi kufikia mwisho. Pengine tu kwa kuanza tu tueleze, pengine nikitanguliza nawe Bwana Mundia, hii biashara utakuwa kutueleza iwapo inalipa ama hailipi hapo baadaye, lakini kwa sasa tueleze ni nini kilikufanya wewe kujitosa katika biashara hii ya kutengeneza mavazi ambayo yanatumika na wanasiasa na wafuasi wao.
Kitu ambayo ilinipa msukumo wa kuanza hii biashara ni kwamba tuliona kwamba mostly wanasiasa wengi wakitaka kuwa maarufu zaidi ni lazima ukuwe umevalia vile chama yako inataka, lazima ukuwe na ile kitu inaonyesha identity yako wewe mwenyewe. So kama uko na identity yako, kama ni nguo ama ni bango umeweka pale kwenye barabara, ama ni t-shirts umeenda kwenye mkutano, watu wote wamevaa hiyo t-shirt yako, unajua hapo sasa umeanza kuwa na umaarufu hapo.
Kwa hivyo hiyo ni ishara ya umaarufu, watu wakivalia fulana zenye picha yako. Na pengine tutarejelea hayo uweze kutueleza kwa kina.
Yeah, iko.
Habiba, nini kilikupa wewe msukumo kujitosa katika shughuli ya kutengeneza mavazi na haswa pia kuwalenga wale ambao ni viongozi, haswa viongozi wa kike?
Mwanzo kabisa nilipokuwa nikianza biashara sikuwa nikiangalia upande wa siasa, lakini nilipokaa for some time niliona kuwa wanawake wa Kiislamu pia wao huchangia kwenye siasa na wanahitaji pia kuvalia na mavazi yao. Wanawake wengi wa Kiislamu hawaruhusiwi kuvaa t-shirt pekee yenye mikono mifupi ama vitu kama hizo, na niliona ni muhimu kwa mimi kujiingiza na kuweza kutafuta contracts ya kuambia viongozi wetu wa Kiislamu wanaotaka kura kutoka Waislamu wenzao kuwa wanawake wetu wamewekwa kando na wanahitaji kuwa na tuangalie as in haja yao, wanafaa kuwa wamevalia kujistiri, na I thought it was a good idea.
Oh, kwa hiyo unazingatia masuala ya misimamo ya kidini kunapokuwa kuwatengenezea nguo zao.
Ya dini na kustiri, ndio.
Naam, hakika utakuwa kutueleza haya kwa kina. Vile vile Rich Gang, najua kwamba umejihusisha kwa shughuli hii kwa muda, na wewe ni nini ambacho kilikupa wewe msukumo kwamba nitakuwa nikiwatengenezea wanasiasa mavazi, nitakuwa nikiwatengenezea wale watu ambao wanatajika, wana mitindo katika jamii mavazi?
Jambo la kwanza mimi kuweza kufungua biashara ya kuuza nguo, mimi mwenyewe napenda kuvaa nguo.
Naam.
So the first thing,
Nilidhani kila mtu anapenda kuvaa nguo, ama ukisema hivyo unamaanisha nini?
unaweza penda kuvaa nguo na kuna kujua kuvaa nguo. So there are two different things, I think, from there. So napenda kuvaa nguo na nazijua nguo, so nikaamua kufungua biashara ya kuuza nguo kwa sababu ni kitu iko kwenye roho yangu since I was.
Naam. Sawa sawa, nitakuwa nikikupa fursa kuweza kueleza hayo kwa kina zaidi muda mfupi kutoka sasa. Mundia, umesema kwamba unapomundia mtu fulana na anapokuwa amezivalia anahisi kwamba umaarufu wake umeongezeka. Hii biashara ya kuwaundia fulana hawa wanasiasa na vile vile wafuasi wao ni shughuli ya msimu tu ama ni shughuli ambayo ni ya wakati wote? Maanake tunajua kwamba uchaguzi huja kwa msimu. Biashara yako iko vipi?
Hiyo mostly mimi sifanyi kazi ya siasa peke yake, bali tunafanya pia corporates na hizi mashirika zingine. So lakini hii wakati ya siasa ni wakati wa hiyo, lazima wavae hizo nguo ndio umaarufu yao iendelee kuonekana. Najua kama sasa yenye wamevalia, unajua hiyo ni chama fulani, wako mahali fulani, wanajionyesha.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati ambapo si wa siasa biashara yenu huenda chini kiasi ama huenda namna gani?
Wakati wenye sio wa siasa, sio biashara inaenda chini, tunafanya sasa na zile mashirika zingine. Nafanya hizi mashirika, sasa hizi mashirika hazipeani kazi sana, manake juu hawajui siasa itakuwa namna gani. Sasa hizi sasa ni msimu wa siasa. Kwa siasa sasa hii ndio iko mingi, biashara iko sawa.
Naam, tumsikie naye Habiba, biashara yako huwa ni vipi? Ni msimu ama huwa iko sawa tu nyakati zote, ama inategemea ni msimu upi? Kama ni msimu wa siasa inaweza kunoga zaidi na wakati mwingine ikawa iko chini kiasi.
Kwa sasa naweza sema ni msimu kwa sababu ni mara ya kwanza ndio nimefikiria kuhusiana na siasa. Mara ya kwanza nilikuwa tu nafanya fashion ya Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, but after kuona wanawake wa Kiislamu pia wanaingilia siasa na wanataka kuvalia t-shirt, na nikaona ni vizuri kama ningekuja na leso ama zile tunazoziita dira wanavaa zikiwa zimewastiri. So ni mara ya kwanza, but natumai from there on.
Pengine kwa kupiga darubini unaona hali iko vipi katika biashara hii, haswa ukizingatia kujihusisha na mavazi ya wanasiasa?
Naona ni biashara mzuri na ukiendelea kujulikana ama ukitengeneza kitu inayofurahisha mwanasiasa mwenyewe anayekupatia hiyo contract, naona ni kitu itakayokuwa itakufaidi zaidi, itakufikisha mbali.
Naam. Pengine tuangazie ni masuala yapi ambayo nyinyi huzingatia, pengine iwe ni Wycliffe unapokuwa ukitengeneza zile fulana, iwe ni wewe ama pia Rich Gang, wakati ambapo unatengeneza zile nguo ama unaweza kumshughulikia mwanasiasa fulani ama kiongozi fulani, wewe unazingatia nini kuamua wewe unastahili kuvalia mavazi ya aina gani? Unazingatia pengine urefu wake, rangi yake, au ni mambo gani? Pengine tuanze na Rich Gang.
Okay, mi sana naweza sema siko sana upande wa kutengezea mavazi ya chama. Mi naweza valisha mtu kwenye occasionally, kama vile anaenda kwenye rally, kama vile weekends amevaa t-shirt kama simple ya polo, amevaa labda na short ama amevaa na cadet zile khakis.
Hakika naam.
So ina depend anaenda wapi ama anataka kuvaa something which inalingana na chama yake. For example, naweza kuambia namvalisha Mheshimiwa Rashid Bezimba wa Kisauni akiwa anakuja on weekends kutafuta nguo za occasion zake, na kuwaga nampatia sana t-shirt za orange ambazo zinalingana na chama chake cha ODM. Akija kama Mheshimiwa Sonko anapata za red. Wanakuja waheshimiwa kutoka Kwale kina nani Hatibu Mashetani, nawavalisha t-shirt za red, kofia za red. Mostly wana base on their colors, depends on their parties.
Pengine kama anaenda kwenye hafla rasmi ambayo pengine hatavalia hizo fulana ama hizo t-shirts, wewe unazingatia nini iwapo pengine anastahili kuvalia pengine ni suti ama mavazi mengine ambayo ni rasmi? Wewe unazingatia nini kuamua katika warsha hii uvalie suti namna hii na sio nyingine tofauti?
Okay, mimi haswa siuzi suti, lakini naweza mvalisha shati na casual, yani casual akakaa tu kama mheshimiwa.
Naam. Naam.
Yeah, kwa sababu sija base on suits.
Kwa hivyo akienda masuala rasmi hayo ajipange mwenyewe.
Anajua suti anachukua kwa mtu fulani wake, lakini mimi kwenye officials, clothes, casuals, I'm dealing with them.
Naam, asante. Habiba, wewe unazingatia nini wakati ambapo ya yule kiongozi ama mwanasiasa amekuja kwako ama kiongozi mwingine aina yoyote ambaye anaenda pengine kwenye warsha fulani, iwe ni kuzindua chama, iwe ni kuzindua mradi fulani, unazingatia nini pale ambapo unamshauri anastahili kuvaa nguo za aina gani?
Kwa mara nyingi wanapokuja kwako wakitaka hizi t-shirt ama leso ama unachotengeneza, unapata already wako na color wanayotaka, lakini kwa mimi haswa mimi kwenye biashara yangu nazingatia quality. Naona ni vizuri ukuwe na kitu ambacho kitafurahisha mteja, ndio kesho aweze kama alikuwa ananunua vitu ama anatengeneza kutoka pahali pengine, anajua hapa nitapata vitu venye vizuri kushinda nilipokuwa. So for me, naangalia sana quality.
Naam, asante sana. Wycliffe, ulisema kwamba wakati mwingine kando na kwamba huwa unanunua baadhi ya hizi nguo, wakati mwingine wewe mwenyewe unajitengenezea kuanzia mwanzo hadi mwisho unajitengenezea.
Ndio. Hadi mwisho, ndio.
Pengine ile malighafi ama zile materials, raw materials ambazo unatumia kutengeneza zile fulana na vitu kama vile, huwa zinatoka wapi? Ni hapa nchini au tunanunua, unaagiza kutoka nje?
Mostly hizi za siasa hizi zinatoka hapa nchini. Hapa kuna industrial, kuna Wahindi wako huko wanatengeneza material. So tunachukua material kutoka kule, alafu sisi tunakuja huku tunaanza kuikatakata mpaka ifit kuwa nguo ya kuvalia mtu.
Kwa hivyo kila kitu huwa mnatumia kutoka hapa nchini,
Ya, kila kitu tunatumia kutoka, lakini sio kila kitu. Kuna vitu zingine Kenya haziko. Kitu kama vitu rahisi tu kama uzi. Hizo uzi zinakuanga imported, zinatoka nje.
lazima tununue kutoka nje.
Nanunua kutoka nje.
Naam. Na unahisi pengine ni nini tunastahili kufanya ili tuweze kuwa katika ile hali kwamba tunaweza kujiundia kila kitu kutoka mwanzo hadi mwisho wa malighafi zote na viwanda vya kuweza kutengeneza zile nguo hapa nchini? Ni kitu ambacho kinawezekana?
Hizi viwanda ziko, lakini hata unapata hao hizo wenye hizo viwanda ndio wametoa hizo mali nje.
Manake wanasema hapa nchini the production cost hiyo inaitwa hiyo production cost iko juu sana. Wakianza kutengeneza hiyo, ukipata ile kitu wametoa nje, wanauza bei at least inaweza tumika na mwananchi wa kawaida ule mwenye anataka kujiinua. Lakini kulingana na ile yenye wametengeneza wenyewe iko bei ghali.
Kwa hiyo wanaona ni heri kununua, kuagiza kutoka nje.
So ya heri waagize kutoka nje alafu wakuje watuuzie ya sababu ya bei.
Naam. Sababu ya bei. Sijui kwa wenzetu kama hali ni hivyo pia. Rich Gang, unapokuwa ukiwasaidia kuvaa ama kuwavisha wa viongozi wanasiasa, zile nguo zinatoka wapi? Umejitengenezea mwenyewe zote ama umeagiza pengine kutoka nje kisha ukamwamulia wewe vaa hii, wewe vaa hii?
Okay, most of the clothes tunazinunua kutoka China. So they are like other local t-shirt ambayo tunatengeneza wenyewe hapa hapa Kenya. Kama hii nimevaa mfano, hii nimeitengenezea hapa Nairobi. Niko na watu wangu hapa wananitengenezea, watu wa graphic. Then I just give them which kind of words I need to be put on the t-shirt. Then wakinitengenezea, they send them to Mombasa, then naziuza mwenyewe. Inakuwa ni kitu ambaye nimecreate me myself. Yeah.
Naam, kumaanisha kwamba unafikiri kwamba upo wakati ambapo tutaweza kujitengenezea kila kitu hapa nchini, iwapo ni t-shirts zile ambazo ni fulana ama iwe ni suti ama nguo za aina yote, tukajitengenezea kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho hapa Kenya. Inawezekana?
Uwezekano upo kwa sababu mpaka saizi ninavyokuambia kuna watu wanatengeneza masuti ya ukweli hapa hapa Mombasa, Nairobi, yeah.
Mazuri. Naam.
Yeah. Na vitu vinakuwa na quality nzuri kwa sababu muda mwingi inakuwa mtu akisema mimi ndo nimedesign, of course hakuamka tu akaenda ka design. Lazima kuna mitandao siku hizi inatusaidia. Nimeona kitu, nimechukua kwenye mtandao, nakuja kwa designer, bana mimi napenda iwe hivi, lakini try to change it a bit, ionekane kama sio hii, hiyo inaonekana kama hii ni yangu mimi kama mimi. Yeah.
Na ambazo nyingi ulivyoeleza ni kama nyingi huwa ni za kuiga, pengine ukabadilisha kidogo. Je, kumekuwepo wakati ambapo umezalisha kwa ubunifu wako mwenyewe ukazalisha design fulani na ikatengenezwa ikawa nzuri kabisa?
Okay, ukisema kama jina la Rich Gang, sio jina langu.
Naam.
It's a group name of musician in America. So ni kitu ambaye nimeichukua tayari kwa watu na nikaileta in Mombasa and it became famous Mombasa, Nairobi, Kenya, East Africa kwa jumla, yani mpaka Asia, wapi, kila mahali, everybody knows me by the name of Rich Gang.
Naam, hakika utakuwa ukituelezea namna ambavyo uliweza kufikia maeneo hayo yote na kuweza kukuza biashara yako kiasi hicho. Habiba, tunapokuwa tukilizungumzia swala hili, malighafi ama zile materials ambazo tunatumia kutengeneza hizi nguo, unazitoa wapi? Hapa nchini ama unaagiza kutoka nje kisha ukazimalizia hapa nchini?
Vitu zingine ninazouza kwenye duka yangu, I design them lakini from Dubai. But kwa sababu sahii nimejiingiza kwenye siasa na kwenye kutengeneza ma t-shirt na leso, nanunua hizo material kutoka China, lakini pia nimenunua machine.
Naam. Na kwa mfano hapa studioni kuna baadhi ya nguo ambazo umezitengeneza wewe mwenyewe.
Nafanya printing mwenyewe. Ndio.
Kuna baadhi ya nguo na wapo tunaweza kuziona hizo nguo. Unaweza kutuelezea nguo kama hii kwa mfano, pengine umeitengeneza na malighafi kutoka hapa nchini ama ni kutoka nje, na ni kiasi gani cha hela ambacho pengine kimeingia katika ile kazi?
Nguo kama hii iliyopo hapa nimeidesign mwenyewe, kushona na kustitch bado sijajua, lakini naendanga Dubai ama Turkey and niko nayo fundi wawili, nachora, namueleza vile navyotaka hiyo nguo itokee, namwambia material, nachagua material, kisha anatengeneza moja, ananionyesha. Nguo kama hiyo ni kitu unaweza vaa kwenye harusi,
Naam, tunaizungumzia nguo iliyo katikati hiyo sasa.
ndio iliyo katikati.
Naam.
Ni nguo unaweza vaa kwa harusi, sio kwa bibi harusi ama msimamizi, lakini kwa yule aliyealikwa kwenye harusi. Ni nguo unaweza vaa ama kwenye dinner party or birthday party, pahali ambapo ni lively. Na nimetumia kitu kama $28 to $30 kutengeneza hiyo nguo pamoja na fundi na kila kitu.
Na pengine unapokuwa sasa ukiuza, unauza kama hela ngapi hivi kwa mfano?
Hela kama $80. Consider the transport, the hotel, the everything.
Naam. Na ujuzi pia.
Na ujuzi pia. Lazima pia
Kwa ufupi unaweza kusema kwamba ni kazi ambayo inalipa ama ni kazi ambayo ni ya kubahatisha tu?
ni kazi ambayo inalipa, lakini pia kabla haijakulipa kuna bidii nyingi na
Naam. Na changamoto zake ambazo tutakuwa tukizizungumzia.
kukosa usingizi sana ndio ulipe, ndio.
Naam. Naam, asante sana. Wycliffe, unapokuwa ukijihusisha na kazi yako kupata wateja, unaweza kuwa una ujuzi kwamba una ujuzi wa kutengeneza nguo nzuri tu kwamba ambazo zinapendeza, lakini kupata wateja Ulifanya nini ili uwe na wateja?
Kupata wateja ndio kazi ngumu kwa hii biashara.
Naam.
Maanake utatengeneza, utaweka pale, lakini kuziuza ndio kazi ngumu. Sasa kitu unayofanya lazima uangalie quality ya kazi yako. Kwa kitu ya maana kwa hii kazi ni quality ya kazi yako, na haswa kama ni hii msimu ya election hii, angalia time frames. Because hizi vitu zinatumika kwa rally. Na rally ikiisha, hizo zimeisha hivyo.
Kazi yake imeisha.
Ya kazi yake imeisha.
Watu wanavaa kule nyumbani.
Watu sasa hiyo sasa hata mwenyewe atakuachia. Atakwambia hiyo kazi yake iliisha. Sasa ungoje mpaka siku nyingine nitapata rally ndio nikuje nizichukue. So ni kazi yenye inahitaji ukuwe na quality mzuri na time frame za customer maintain.
Lakini hata kabla ya kuwa na quality nzuri ama kule kuweza kuwateka wale wateja ambao tayari ushawapata, kule kuwapata mara ya kwanza.
Pata mara ya kwanza lazima ubishe sana.
Naam.
Lazima ubishe sana. Lazima utoke uende watafute. Wengine hawakujangi tu, although wengine watakuja from ukishaanza kuna wale wenye wataanza kukuja. Juu wanapata referrals kutoka kwa wengine. Kuna mtu fulani mahali fulani anatengeneza vitu mzuri. Nataka hii, huyu atapeana haraka, endea yeye. So it requires really some ukuwe na energy ya kutosha kutembea kwanza.
Naam, pengine wakati ambapo kuna hii mikutano ya kampeni ya wanasiasa huwa wanavalia mavazi ya vyama vyao, na tumekuwa tukiona warsha kama hizo nyingi tu zikifanyika, wanavalia rangi ambazo zinaambatana na vyama vyao, na wafuasi wao pia wakavalia zile fulana ambazo zinaambatana na rangi za kile chama. Unapokuwa ukiwatengenezea wale wanasiasa wale ambao ni viongozi, wale wa viongozi wao, huwa mnawapima ama wanavalia tu kama wengine? Mnawapima, mnachukua vipimo vyao mnapowashonea ama zao ili zao ziwe tofauti kidogo?
Sasa kama wanasiasa mwenyewe sasa, huyu havaliangi fulana, anavaliwa shati.
Naam.
Yeah, shati inaonyesha uko na authority over something. Sasa inabidi unatengeneza shati, mashati unapewa vipimo vyake. Wengine hawafikiangi, wengine anatuma watu wake. So lazima wampime ukupatie vipimo zake. Yeah. Lakini fulana hizo tuko na standard measurements kama medium, large, XL.
Mara nyingi huwa ni kubwa kubwa, tunaona mtu amevalia ambayo haambatani, pengine kutokana na ile hali kwamba hawapimwi kabla ya kupewa. Pengine kutengeneza ile fulana moja, ile t-shirt tu inakugharimu kama hela ngapi?
Inategemea na ile quality umetaka. Yeah. Sasa kama hizi za mikutano hizi zinatugharimu like not more than 120 shillings.
Naam, hizo kama hizo. Kila kitu.
Yeah, to make it. And then sasa kwa hiyo ni nguo peke yake.
Naam.
And then sasa kwenda kupiga chapa na nini, hiyo nguo inaweza enda at most inafaa ende na 240.
Unapomuzia mwanasiasa ni kama hela ngapi?
Ah, kama unauzia, sasa ndio bei nauzia mwanasiasa sasa.
240. Oh.
240 sasa hiyo.
Hiyo ni faida ya 100%.
Kishaisha kabisa. Haina faida 100%, maana yake hiyo nimekwambia hiyo gharama sasa ya kupiga chapa juu, sasa hiyo ndio gharama pia iko hapo.
Kuna gharama nyingine hapo katikati. Naam. Naam.
Gharama iko hapo kama ya 60% ya kupiga hiyo chapa. Juu kuna vitu zinafaa ushughulikie, kuna kupiga printing, kuna ile unafanya hiyo kupiga, kuna printing na embroidery. Sasa kama shati ya mheshimiwa wenyewe lazima ipigwe embroidery. Inapigwa mara tatu.
Pengine yule mwaniaji ambaye anawania pengine wadhifa wa ubunge anapokuja kwako, unampigia kwa kawaida kama fulana kama ngapi hivi?
Uweke chama.
Kwa wastani tu, ile average.
Za siasa kama ni fulana hizo hatuchukuangi chini ya 500, lazima zikuwe 500 na juu. Lakini kama ni shati from 5 kulingana na ile watu wenye ako na wale wenye wanamfuatilia.
Sawa, asante sana mtazamaji, tunazidi kuangazia masuala kuhusiana na tijara hii ya mavazi, haswa mavazi ya wanasiasa. Wageni wetu studioni wanazidi kutuelimisha kuhusiana na hali na masuala ambayo huwa wanazingatia pale ambapo wanawasaidia wanasiasa kuvalia mavazi na vilevile wakati wengine wafuasi wao, gharama wanazopata, faida wanayopata. Na tukirejea mtazamaji, tutakuwa tukiangazia masuala ya changamoto ambazo wanapitia. Je, kuna nyakati ambapo watamtengenezea mwanasiasa nguo kisha akakosa kuwalipa na masuala mengine kama hayo. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, tukirejea kwenye NTV Sasa tutakuwa tukiangazia hayo, na vile vile mwenzangu Rashid Abdalla atakuwa akiangalia kwenye mitandao ya kijamii ni yepi ambayo nyinyi kama watazamaji mnasema mkiwa hapo nyumbani, ili tuweze pia kuyashughulikia yale ambayo mnasema. Usiondoke, NTV Sasa inarejea muda si muda. Mavazi na tijara hii ya wale ambao wamejihusisha katika masuala haya kama biashara. Rashid, wajua kwamba unapokuwa umevalia Wengine huwa hiyo ni kazi kwao, kwamba yeye anakuamulia unastahili kuvaa nguo gani, iwe ni mwanasiasa, iwe ni kiongozi au iwe ni mwananchi wa haiba yote ile, kwao hiyo ndiyo kazi yao. Kwa hivyo studioni ili tupate kuendelea na mazungumzo yetu, tumekuwa tukizungumzia swala hili kwa kina kuhusiana na ni yepi ambao mnazingatia wakati ambapo mnamsaidia yule mwanasiasa kuamua anastahili kuvalia nguo aina gani. Na sasa pengine tuweze kuangazia baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo katika masuala haya. Rich Gang yupo vile vile, Habiba na Mundia hapa ambao wanajihusisha na masuala haya kuwasaidia viongozi mbalimbali na vile vile wanasiasa katika masuala haya kuamua wanavaa nguo gani. Rich Gang, unapokuwa unamzungumzia yule mwanasiasa anaenda kwenye hafla fulani, iwe ni kuzindua mradi fulani, iwe ni kuzindua manifesto yake, iwe ni kutoa tu hotuba katika mahadhara wa kisiasa wote ule, ni umuhimu gani uliopo katika mavazi ambayo atavaa? Yaani umuhimu gani?
Kila mwanasiasa ana style yake ya kuvaa. Kuna yule ambaye Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, iwe Jumanne yule ataka kuvaa shati tu. Kuna yule ambaye ikifika weekend, from Friday kwake weekend inaanza Friday. Kuna yule ambaye weekend inaanza Jumamosi kwake. So wale ambao nadeal nao wingi ikifika kama weekend ambao wanaenda kwenye shughuli zao, they prefer kuvaa polo t-shirts ama t-shirt. Anataka Jumamosi kama Mheshimiwa Bezimba ndo mtu ambaye namvisha kwa sana, kwa sababu ni mtu wa eneo langu. Ye kuna siku alikuja akaniambia, mimi naomba univalishe wewe unavyotaka wewe. Basi amini usiamini, hiyo siku nilimvalisha kama hivyo unavyoniona mimi, kama kijana, na ni mzee ana umri zaidi ya miaka 40. Na hiyo picha ilikuwa trend Mombasa, kila mtu alimsifia, manake
Watu walipenda ile sura mpya.
nilimvalisha Jordan kuanzia kofia mpaka kiatu Jordan, t-shirt ya Jordan, only the jeans was red, lakini it was nice jeans. So ilikuwa story yani kwamba mheshimiwa ametoka kwenye uzee akarejea kwenye ujana tena ya
Amekuwa kijana sasa. Kwa hiyo na pengine tu kwa kijumla tu bila kumwangazia pengine Bedzimba, kwa jumla unahisi kwamba namna anavyovalia huyu mwanasiasa wakati wa kampeni ama wakati ambapo anazungumza na wananchi ama anaongoza hafla yote ile, kuna umuhimu wote, kuna muongezo umaarufu kwa njia yote ile?
jumla. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni inategemea na mtu mwenyewe anavyopenda kuvaa. Unajua mtu anaweza kuja kwambia nivalishe kitu fulani, mimi ninakuja bana, nipe hii shati, nipe hii suruali.
Naam.
So wale ambao nadeal nao mimi most of the time wanasema tu naenda kwa Rich kumwambia kupatie vitu vyangu, so nitapeana vile vitu najua zi mheshimiwa anavaa double X ama anavaa X moja ama anavaa medium, nitapack na najua hakuna siku nishapeana ikaregeshwa tu labda sijapenda color, kwa sababu nishajua base yako unapenda this color and this color and this color. Simple.
Kwa hivyo muhimu kwako ni kujua mtindo wa mtu.
Yeah, ni anavo na nguo inamkaa vipi.
Naam.
Kuna mwingine anapenda akivaa t-shirt labda imshike mkono vizuri. Kuna mwingine anataka iwe free labda kwa sababu ya kubeba silaha anataka iwe asionekane.
Naam, iwe imelegea.
Yeah, kwa sababu kuna wengine ambao na wauzia wanabeba silaha, kuna wengine ambao na wauzia hawabebi silaha. So wengine wanapenda iwe free size, wengine wanapenda iwe mshika vizuri. Yeah.
Naam, asante kwa hayo. Habiba, unapokuwa unamvisha huyu mwanasiasa, namna anavyovaa, swali ambalo tumeuliza wananchi hii leo, je, anavyovaa mwanasiasa kuna muongezo umaarufu? Unahisi kwamba namna alivyovaa huyu mwanasiasa ama kiongozi yote ambaye anatafuta umaarufu kunaweza kumuongezea umaarufu?
Bado sijavalisha, sijaweza kumdress mwanasiasa yoyote, but naamini uwe mwanasiasa ama uwe mwanahabari, mtu yeyote unafanya kazi kwenye ofisi, mwanafunzi, vile unavyovaa says a lot about wewe ni mtu aina gani.
Naam.
So nahisi ni vizuri mwanasiasa siwe ni kama uko na style yako, pengine labda unavaa tu, lakini mtu anakuona anasema, ah, huyu hafai kuwa hata kiongozi. So ni vizuri uwe na mtu ambaye anaelewa maneno ya fashion, mtu anaelewa your skin tone na vile unaweza vaa upendeze, ndio upate heshima pia. Kuvaa kwako pia inakuletea heshima na mambo mengine mengi na pia yeah.
Naam, pengine kabla ya kumsikia Mundia hapa studioni, kuna kibonzo kimoja ambacho kimeweza kuvishwa nguo za kiume na Bwana Rich Gang, na ningependa tuelezee unapomvisha mtu kiasi hiki ama kwa mtindo huu, huwa unalenga haswa hafla kama ipi? Naamini kwamba picha hii tutakuwa tukileta kwenye kiwambo chetu cha runinga ili mtazamaji pia apate kuiona ile picha iliyo mwisho kabisa pale, yule mwanaume ambaye Rich Gang amepata kumvisha. Tueleze anapomvisha mtu kwa namna hiyo, huwa unamvisha hivyo akienda kwenye hafla kama gani?
Okay, muda mwingi huwa Nitarejelea tena kusema kwamba ni ya kiume ndo ile.
Naam, hakika ni ile ya kiume iliyo mwisho ile. Naam, pengine hafla kama gani ndio unaweza kumpendekezea mtu avae hivyo?
Kwa mfano umealikwa kwenye harusi, mwanamume anaweza vaa vile na kaa yuko sawa. Kwa sisi Waislamu, kama unaenda msikitini kama Ijumaa hujawahi kuwahi saa nyingine unaweza kosa kusahau kupiga pasi kanzu yako, ukivaa vile ukienda msikitini pia uko sawa. Weekend labda umeamua kwenda dinner na family, ukivaa vile bado uko sawa. Pia kwa mwanasiasa akiamua kwenda rally za mitaani, akivaa vile avae open shoes bado yuko sawa. Yeah.
Kwa hivyo ni mtindo ambao unaweza kuingia katika hafla tofauti au zaidi ya 10 tofauti.
Zaidi ya 10 tofauti. Yeah.
Naam, ni vizuri kujua hivyo. Pengine naye tukisema naye Bwana Mundia naye apate kutueleza kuhusu swala hili. Kwa kijumla tu, unahisi kwamba namna anavyovaa mwanasiasa kunaweza kumuongeza umaarufu?
Kwa kijumla naona iko maana sana. Manake vile unavyovaa ndio vile watakuchukulia. Ukivaa mzuri zaidi utasikia ukiongea zaidi, na kuongea zaidi kwako ni umaarufu unapata.
Kwa hivyo namna unavyovaa pengine pia kunaweza kukufanya ukakosa kuchaguliwa. Unamaanisha hivyo?
Ndio pia kunaweza kosa. Manake kuna vile unaweza vaa funny. Utashangaa kama unavaa hivi ukiwa funny namna hii. Ukiwa kiongozi utavaa namna gani? Au watoto wetu wataona nini kwako? Yeah.
Na pengine hapa kuna picha nyingine pia tunafaa pia tuiangazie tujue hii iliyo mwisho kabisa, iwapo mpiga picha yetu anaweza kuipata vizuri tukapata kuizungumzia. Huyu binti ambaye amepata kuvishwa hapa na Habiba apate kutueleza, unapomvisha mtu kwa namna ile huwa haswa unalenga warsha kama gani?
Hiyo ni kama mtu anataka kufeel free siku za kawaida, on a weekend, unataka kufeel free, kama unaenda campaign, kama unaenda hiking, not hiking necessarily, but pahali popote unapoenda, like movie, somewhere you just want to feel free, unafaa kuvaa hiyo. Lakini nilikuwa nimeleta ilikuwa na buibui kwa sababu mwanamke wa Kiislamu, my fashion is about Islam. Mwanamke wa Kiislamu hawezi akavaa hiyo pekee. Nilikuwa nimeleta nguo ingine ya juu, unavaa hiyo chini you feel free, but hiyo ya juu pia inakustiri kutoka nyuma ndio isionyeshe vile mwili ilivyojichora.
Naam, namna ambavyo suruali inabana haifai kuonekana hivyo.
Ndio.
Naam, kwa hivyo wakati ambapo pengine uendi masuala rasmi ndipo unafaa kuvalia zile nguo ndani.
Ndio.
Na pengine tuangazie changamoto ambazo mnazipitia. Habiba, mnapitia changamoto nyingi tu, lakini pengine zile kuu ambazo unaweza kuzitaja katika shughuli hii ya kuwasaidia watu kujivisha nguo, waheshimiwa, wanasiasa na Wakenya kwa jumla. Huwa mnapitia changamoto zipi? Pengine uzungumzie zile kuu tu.
Changamoto nambari moja ni deni, madeni.
Madeni. Naam.
Watu uliowaamini, marafiki, familia, mtu anakuambia kesho nitakuletea, nitakuletea, na hiyo pia inafanya business yako, biashara yako inaenda chini. Changamoto namba mbili ni fashion inaenda ikibadilika kila siku. Unaleta kitu kesho, si kitu watu wanataka.
Mtindo umebadilika.
Ndio.
Na pengine hilo swala la deni unalikabili vipi? Maanake pengine ni swala ambalo linajitokeza mara kwa mara kama ulivyosema. Unalishughulikia vipi ili kuhakikisha kwamba hupati hasara?
Kila unapoanza biashara or anything in your life, una learn, unaendelea ukijua mengi. So leo ukipatiwa deni na usipoonekana in the next one month, na hiyo inanionyesha kwamba kesho ukija na mtu yeyote anayehusiana na wewe au ndio, si vizuri, kwa sababu haina haja kukosana ama kuwa na rabsha kati ya watu ama biashara.
Huwezi kumkopesha.
Ni vizuri tu unakuwa una tahadhari next time.
Na Rich Gang, masuala ya madeni unayachukulia vipi? Pengine amekuja kiongozi mwanasiasa anayeheshimika na heshima zake ukamvisha, kisha wakati wa malipo akawa hapatikani. Limewahi kutokea na umelishughulikia vipi?
Ami sijai kupitia kitu kama hicho kwa sababu wote ninaowavisha nashukuru wanakuwa they pay cash, hata kama wanachukua but wao wenyewe automatically, hata without you to remind them, after 2 days mtu anaona tu M-Pesa imeingia direct. So sijaipata changamoto kupitia heshima, lakini ni vitu kwenye biashara mpaka uwe mstamilivu navo na uwe tayari kuviona kupitia vitu kama hivyo.
Pengine tueleze changamoto kuu ambayo pengine unakumbana nayo katika kazi yako.
Changamoto kuu ambayo naweza sema labda kwa mfano, mimi binafsi napenda kuuza kitu ambacho kiko on fashion. For example, labda kumetokea tu kiatu nimekiona kwenye video ya nje kama Marekani, ama msanii amevaa kofia fulani, msanii amevaa t-shirt fulani, msanii amevaa jeans fulani. So niko na vijana ambao nawauzia sana nguo wa university ama wa high school, akiona kitu kama ile na screenshot, Rich Gang naitaka hii. Unaona? So kila mtu anapitia na Kuuliza vitu vyake tofauti, na ambapo kama mtu ameuliza tu piece moja na ni t-shirt, of course you cannot order from China one t-shirt ikawa ni moja.
Moja, naam.
Na mi upande wangu mi napenda kuuza kama like that t-shirt you see over there, nikileta kama ile moja naleta ile moja tu. Siwezi kuweka zile t-shirt kwa dukangu zikawa 10 piece, ati huyu akija nachukua huyu anakuja, so inakuwa kama nauza uniform, na ndio hiyo kitu ambaye nashukuru Mungu imenisaidia mpaka saa hizi people they like to shop with me because nauza one piece, one piece, one piece, each and everything.
Zinafanana. Naam. Ambazo hazifanani.
Kama ni viatu labda is okay, kila mtu anajua viatu unaweza, lakini kama ni jeans sawa, lakini t-shirt kama ni ya red inakuwa ya red. Kuna unajua t-shirt sometimes inakuja variety labda red, blue, green, kuna rangi color tofauti. Sasa mtu mwingine anaweza kuzileta zote at once, kuziuza pia inakuwa ngumu. Yeah.
Naam, asante. Tutakuwa tukiangalia mitazamo ya wananchi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini kabla ya hapo, Mundia, tupate kusikia kutoka kwako kuhusiana na changamoto kuu ambazo unapitia katika kazi hii, kisha baadaye tutakuwa tukiangazia wananchi wanasema nini katika mitandao ya kijamii.
Changamoto kubwa ni vile dadangu amesema hapo, deni. Hiyo mpaka imetulazimu mpaka tumeweka bango hapo kwenye mlango, cash on delivery. Manake wakichukua haswa kama ni ya siasa, lakini kama ni za kampuni there's no problem, utafuatilia. Lakini kama ni hao wanasiasa wamekuja, akishapita hiyo mlango, jua hiyo pesa haiko.
Haitarudi tena.
Haiko.
Kwa hivyo masuala kama haya unayakabili namna gani?
Ukabili ni alipe, mmalizane, aende.
Na basi kwako hiyo si changamoto. Changamoto yako ni ipi basi?
Hiyo ndio changamoto sana, manake wengine anakuja na kuambia wewe fanya, nikimaliza, ukishamaliza nakuja kulipa yote mara moja. Kufika wakati yenye anakuja like tomorrow is the rally, anakuja leo usiku. Ah, hizo vitu unajua mheshimiwa ako mahali fulani amesema tuende na wewe uende uchukue pesa pale. Ikishafika ni hapo, just be cautious. Wanasemanga saa zingine uko rude, lakini sio kuwa rude. Unaambia tu mimi siendi, ambia mheshimiwa atume pesa.
Na asipotuma hafla ikiisha imeisha hivyo.
Asipotuma, unajua wameshakupatia down payment, so hawezi acha hiyo pesa yake yenye alikupatia down payment ipotee. Ni ile tu njia wanajaribu kutwist twist waone kama utalegea, lakini wakiona ulegei utaona tu pesa inatumwa. Hiyo ndio changamoto kubwa. Alafu changamoto ingine ni delivery time. Mtu anakuja anakuambia nataka ile t-shirt 3,000 kesho asubuhi. Unajua maybe anakuambia in 3 days nataka 3000 t-shirts na zikuwe branded. Amekuja maybe it's on a Wednesday na rally is on Saturday. Inabidi first tume on Friday jioni.
Unapata muda ni mchache kabisa.
Sasa unapata muda ni kidogo na lakini hataki kusikia. Anakuambia wewe si ulitaka kazi, maliza hiyo kazi. So inabidi unajikakamua vile utaweza, vile utafanya, maybe zingine utengeneze, zingine uende ununue. So unapata hapo, unapata friction kwa kazi yako, lakini you just do it.
Unakabiliana nayo. Na mtazamaji, tunazidi kuangazia masuala haya kuhusiana na mavazi, na popote ulipo tulikupa fursa ya kuchangia na tulikuuliza, je, unadhani kuna umuhimu gani wa mavazi katika kuweza kuongeza ule umaarufu wa mwanasiasa, ama iwapo unadhani mavazi yanamuongeza mwanasiasa umaarufu kwa njia yoyote ile, haswa wakati huu wa kampeni? Na najua wengi wamekuwa wakizungumza katika mitandao yetu ya kijamii, manake nyie ndio watazamaji wetu, ni kama mko hapa studioni. Rashid, sijui kwenye mitandao yetu ya kijamii wananchi wanasema nini kuhusiana na mjadala wetu wa leo?
Na wananchi wanafuatilia kwa karibu sana mjadala, lakini labda mule pia umeweza kuzungumzia mavazi, ukaruka wa katikati ukaenda kulia kushoto, lakini vazi la katikati usikuweza kuona ukiliulizia ili linavaliwa wapi. Sijui kama umependezwa nayo mawili peke yake, lakini nitarudi kwako uweze kuzungumza kuhusu hilo. Lakini mwenye anasema kweli mavazi huchangia umaarufu wa mwanasiasa. Mfano Raila Odinga akizuru maeneo tofauti, yeye huvalia vazi tofauti. Kumradhi, mmoja anasema tazama seneta wa Nairobi Mheshimiwa Mike Sonko, nafikiri anamaanisha, anasema alipigiwa kura na mavazi ya kizazi kipya, nafikiri amekosea tu na bado anavutia mno. Mmoja anasema pia wachoraji usipowapatia miundo ile unataka wataweza tengeneza swala kiatu na kampeni rally zitakuwa za kutopendeza. Anasema lazima mtu awe na muundo wake. Na mmoja anasema kweli kabisa zinachangia kwa kampeni, uvae gunia utaona watu kwa mkutano. Anasema zinasaidia, zinafuta macho. Mmoja anasema mfano vijana, mheshimiwa avae nguo zenye rangi na michoro mithili ya ngiri, ashakumsima tu. Anasema utazungumzwa na kusemwa maskini na kura huenda pia ukazikosa. Mmoja anasema mavazi yanachangia kwa siasa sana sana kwa vijana. Na mmoja anasema tazama Rais Uhuru Kenyatta leo Na college jacket ni poa kwa 100%. Nafikiri wengi wanazungumza kuhusiana na mjadala ambao unaendelea wa mavazi na una fursa kuzidi kuweza kufuatilia. Daniel Mule akiweza kuendelea tuweze kuzungumzia. Lakini kuna wakati ambapo watu wanafuata mitindo mule, kwamba umeweza kuona vazi fulani ukasema walikimbilia, lakini labda pengine umbile lako aliendani na lile vazi. Hawa kama watu wanauza nguo huwa wanachukua kuweza kumpa ushauri gani?
Naam, asante sana Rashid kwa swali hilo. Hakika ni masuala ambayo yanajitokeza sana. Mtu anataka kuvalia mtindo fulani, ameuona kwenye picha, aliyovalia umemchukua vizuri. Wanasema zile fitting ambao umemchukua kwa haiba ya wagivu, lakini yeye mwenyewe akivalia vazi kubwa kama nyumba. Hebu tusikie mna mtazamo gani kuhusiana na masuala haya kuhusu ile mitindo ambayo baadhi ya watu wanavalia na maumbo yao? Kuna umuhimu kuzingatia umbo lako unapokuwa ukichagua vazi? Pengine tuanze na Rich Gang, tueleze kwa kijumla tu, wakati ambapo mtu anachagua vazi, kuna umuhimu kuzingatia umbo ama maumbile ya mwili wake anapokuwa akichagua vazi fulani?
Kwa sababu kila mtu ana mwili wake na kila mtu ana nguo fulani ambaye akivaa kwenye mwili wake itamfiti vizuri. Kwa sababu saizi kuna nguo za vijana kama jeans za kuchanika chanika wanaziita crazy. Anaweza kuja mtu umri wake umepita, alafu saizi yake pia imepita, ni kwamba hata ile suruali ikatengezwa na saizi yake inakuwa haiwezi ikamtoa kama kijana, lakini anataka kujiregesha ujanani. So mtu anakuja anavaa jeans labda for example size 42 ama 44, anakwambia mimi nataka size 42 ama 44, alafu iwe imeharibika huko mbele, ushaona?
Umechakachika. Naam.
So anakupatia kipindi kigumu, wakati wewe unajua yeye hata kwenye mitambo kule zinapotengezwa zinakuwa nyingi, zinaanzia size 28 mpaka 38.
Na ukimweleza hilo halielewi.
Anaona kama unamfanyia ubinafsi fulani, unamnyima, ushaona? So inakuwa sometimes inatupatia kipindi kigumu, inabidi unaagiza size kubwa. Kuna vijana siku hizi wana create hizi vitu, wanakuwa wana kama talent yao wenyewe, wanabuni wenyewe, anaenda kuichana chana ile suruali, ndio unakuja kumuuzia, anaridhika pia, anaona pia ameingia kwenye ule ujana.
Naam, pengine kabla ya kuendelea tupate kusikia kuna mtazamaji ambaye anawasiliana nasi kupitia kwa njia ya simu. Peter, iwapo unatupata, tupe mchango wako.
Mchango wangu ni huu.
Naam.
Unajua mchango wangu, tumejaribu kuangalia Javet Mali. Mimi nitamtaja kwa sababu iko hadharani, kwa sababu tumetolewa kwenye chama. Tumejaribu kung'ang'ana, tumeita kwenye habari, ripoti haitoki.
Tunazungumzia masuala ya mavazi. Sijui wapo na mchango kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mavazi nitaweza elewa, ni kweli tunatolewa kwa sababu ya mavazi ama vipi?
Naam. Naam. Naam, asante sana, tumelipata swali lako. Naam, hakika tutakuwa tukipata jibu la swali hilo, lakini Habiba, pengine tukiliangazia swala hili ambalo alikuwa analizungumzia Rich Gang kuhusiana na maumbo ya watu na nguo wanazovalia. Unadhani kuna umuhimu mtu kuzingatia umbo lake anapokuwa akichagua nguo ama lazima tu mtu aende na mtindo uliopo wakati ule?
Ndio, nadhani kuna muhimu kubwa sana kuangalia umbo lako na pia skin tone, rangi yako, ndio uweze kujua ile color unayoweza kupendeza ama itakayofanya ukae vizuri. Lakini kwa sababu mi hudeal na wanawake sana, mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Mtu anaweza kuja kwa duka na amependa nguo, lakini kweli unaona hii nguo pengine imemfinya sana ama imemkaa na umbile lake haiendani kabisa, lakini ukimpatia opinion yuachukulia vibaya. So sometimes unasoma customer, unaona huyu ni mtu unaweza mwambia unapendeza kwa hii nguo ama hii rangi na atachukua, na kuna yule because at the end of the day you want money, utamwambia sawa. Yeah, lakini I always feel ni muhimu kuangalia umbo lako na rangi yako na usikilize pia pengine mtu juu jioni labda mtu atakwambia unakaa vizuri na kitu.
Naam, asante kwa hilo. Ndio wanasema kwamba kuna vazi ambalo linaweza kupendeza kwa huyu na likawa lipendezi kwa mwenzake. Akija kwako ambaye anataka pengine yale mavazi ambayo unayashughulikia na unaona kwamba hili kweli halitafaa kwake, lakini ni lile ambalo ni mtindo ambao unapendwa na wengi, unafanya nini?
Ya kwanza hapo, kama unaona kweli haimfai, unamuelezea. Unamuelezea, unamwambia hii naona kama itatokea vizuri kwako. Lakini ukiona ameinsist, unajua kuna wale vile amesema ladies they do insist. Anakuambia ndio mimi nimependa na naona inakaa mzuri. Anavaa kweli, unamwambia hii nayo haijatokea mzuri. Lakini anakuambia hapana, iko sawa. So ikifika hapo unaona hamwezi coordinate na anataka, unamwachilia like achukue, lakini at the end of the end of the knee, but at your back umejua umemuelezea. Ni mzuri aende kama anajua ulimuelezea, ndio akipata comment nyingine huko nje anasema nenyewe hata ule mwenye aliniuzia alikuwa ananielezea.
Naam, na pengine mbali na hayo kuna mtazamo upi ama kuna hatua zipi ambazo nyinyi mnapiga ili kuhakikisha kwamba mnapigia debe vitu ambavyo vinatoka hapa nchini, mavazi ambayo yametengenezwa hapa nchini na vitu ambavyo vimetoka hapa nchini? Maanake tumeona kwamba Wizara ya Viwanda kwa muda wa karibuni imekuwa ikifanya ile inaitwa Buy Kenya Build Kenya, ama shughuli ya kuweza kuhamasisha wananchi kununua bidhaa ambazo zimetengenezwa hapa nchini. Mnafanya hatua gani ama mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba zile nguo za hapa nchini zinapigiwa debe?
Haswa mimi 100% yenye mimi nauza inatengenezewa Kenya. Hakuna yenye inatolewa nje. Kitu inatolewa nje ni kama tu hizi nilikuwa nakwambia kitu kama uzi na shindano na nini zenye hazitengenezewi Kenya. But kila kitu yenye mimi natengeneza inatengenezewa hapa. Watu ukiona amevaa imetengenezewa hapa. Haijatolewa nje.
Kwa hivyo mnajihusisha na hayo.
So
Pengine tu, kabla ya kuendelea tupate mtazamaji Mohamed kwenye simu hapo natupata, tupe mchango wako kwenye NTV Sasa.
Na ningependa kuulizia jinsi ukiangalia kwa mfano gavana Mombasa jinsi anavyovaa mavazi yake,
Tunakupata?
na mnaona jinsi gavana Mombasa jinsi anavyovaa, na naona vijana wengi wamevutiwa na mvuto anavyovaa, na sio sawa na havai sawa na wanasiasa wengine wanavyovaa. Tukiangalia haiba ya cheo chake ni gavana, na pia tunaona jinsi anavyovaa, anavaa kama vijana. Ukiangalia viatu na mitindo pia anayofanya ni sawa na vijana. So mbona wanasiasa wengine wasiige kama yeye?
Naam, asante sana. Pengine Mohamed, hata kabla ya kusema na wageni wetu studioni, najua kwamba hilo ni swala ambalo tayari wamelirejelea na wakasema kwamba kila kiongozi huwa na mtindo wake ambao anaupenda, ambao unafaa kwake, na kuweza kueleza kwamba wakati mwingi anapokuja kwao mwanasiasa na angependa kubadili mtindo wao, mshauri kwamba unaweza kuvaa mtindo huu ama kuchagua mtindo tofauti, na hakika naamini kwamba wote hawawezi kulingana katika ile mitindo ambayo wanaivaa, lakini hakika ni swala zuri ambalo amepata kulizungumzia Mohamed hapo akimrejelea gavana wa Mombasa, na pia wapo viongozi wengine tofauti ambao wana mitindo tofauti ambao imeweza kuvutia wananchi kwa njia tofauti. Na Rich Gang, tukizungumzia katika harakati za kumalizia malizia biashara yako ili uweze kujikita katika sehemu tofauti hapa Kenya, Afrika Mashariki na hata mataifa ya kule nje, ambapo umeweza kujihusisha na biashara ya kuuza nguo na kuweza kuwavisha viongozi na wananchi wengine. Ni nini haswa ambacho ulizingatia ama kilikusaidia wewe kuweza kuwa na biashara ambayo imekuwa na ikakuwa na mtandao wa aina ile ama zile connections ambazo umekuwa nazo katika biashara yako?
Kitu kwanza nitasema, niliporejea nyumbani, nilikuwa niko nje, niliporejea nyumbani kuja kuanza kufanya biashara, nilibase sana kwenye social media network, na hiyo ndio kitu ambayo imenifikisha mpaka hapa nilipo, kwa sababu most of people, they use internet, Facebook, Instagram, Twitter, everywhere. So nikaa nafanya advertisement every day since 2013 I started, sijai kukosa kupost on my page ambao ni Facebook page na Instagram. Every day na post kitu kipya every day, doesn't matter, kwa sababu niko na siku ambayo najua zi Monday lazima ni post shirt ama polo t-shirt kama hiyo. So the other days nitafuatia, nitapost jeans, khaki trouser, nitapost linen, nitapost saa, nitapost miwani, nitapost viatu, nitapost sandals, nitapost short. Yani every time na and I never repeat on like ni post last month and then I keep on posting the next month. No, sijawahi.
Ukabadilisha. Kwa hivyo hicho pia kimekusaidia sana mtandao.
Nashukuru. Yeah, imenipatia a lot of fan base ya customers ambayo nimewapata through internet. Nauzia client, most of them wanaotokea Mombasa, Nairobi. I do delivery countrywide. Nafanya mpaka Dubai, Saudi Arabia, Qatar na wengine pia wako Yemen. Tukienda Europe, Swiss, Germany, Austria, Belgium, kote huko America pia niko na client wa most of the time wa how they receive their stuff, labda wako na family members, they came to Kenya for a holiday.
So wananiambia, "Okay, nishakutumia pesa na M-Pesa." M-Pesa pia inatusaidia sana sababu unatumia pesa kutoka UK through M-Pesa, from Swiss through M-Pesa, from America through M-Pesa.
Naam.
So inakuwa anatuma pesa in advance.
Inarahisisha biashara. Unachomaanisha ni kwamba wewe mtandao umekusaidia sana. Na pengine umeajiri watu kama wangapi hivi katika ile biashara yako, ama shughuli zote ni zinakutegemea wewe binafsi?
Umenisaidia zaidi kwa biashara yangu.
Umeajiri kama watu wangapi hivi pengine?
Nimekwambia before, nishakueleza kwamba we open from 9 a.m. mpaka 5. There is a lady work there. Then from 5 kuna brother yangu ambaye ananishikia, anaitwa Rahim Stacks. Ananishikia from 5, maybe nikiwa na shughuli zangu, nikiwa out of the town like now.
Kama sasa? Naam.
Is still doing good. Nashukuru yuko Mombasa na biashara inaendelea vizuri. So we are like three workers. Msichana anaitwa Fatma, Rahim mdogo wangu na mimi mwenyewe pia najihesabu kama mfanyakazi. So tukiwa pamoja kama timu, wanaambia mi pia ni mfanyakazi. Never ever call me a boss. Mi ni kama ndugu yenu na sote tuko on the same level. What I need is trust, be loyal to all customers. Usiseme kwa sababu ameingia mheshimiwa alafu wewe ulikuwa uko na mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, ukaambia mwananchi, "Ngoja kidogo nije na mheshimiwa." No, mheshimiwa anaweza ngoja kama wote ni wateja, kwa sababu
Wote ni wateja. Kwa hivyo ni kama umeajiri watu watatu wewe ukiwepo.
mi pia ni mfanyakazi katika biashara yangu.
Naam.
Yeah.
Naam, asante. Naye Habiba apate kutueleza katika biashara yake na kwa muda ambao umekuwa katika biashara hii, pengine umeweza kuajiri watu kama wangapi hivi, watu kama wangapi ambao wanafaidi kutokana na biashara yako?
Kwa ajira niko na mmoja mwenye officially ndio ananifanyia kazi, lakini pia mi hukuwa hapo, mi na sister yangu, so it's like we are already three. Like naingia kazi saa 5, saa 6 to jioni 6 tukifunga na kuanga huko.
Na mlizungumzia changamoto tofauti ambazo unakabiliana nazo kwenye biashara yako. Ni kipi ambacho kimekufanya wewe kuweza kuendelea na biashara yako licha ya kwamba zile changamoto zipo?
Social media, mtandao. Mtandao inafanya mambo ambayo hukuwa unaamini maisha yako. Inakupeleka pahali hujafikiria unaweza kuwa. Nakumbuka nilipofungua Instagram page, baada ya siku 3 nilipata call from Islamia TV. It was a new TV then. And from there on nimepata K24, nimeenda Uganda, nimeenda Burundi, and ni kitu imenifurahisha sana. Kwa hiyo social media is a big deal.
Kumaanisha kwamba ukipewa fursa nyingine ile biashara utaendelea nayo, hutaiacha.
Sitaiwacha.
Naam, sijui Mondia kama pia naye ana maoni kama hayo wakati ambapo biashara hii unaendelea nayo. Nini kipi ambacho kimekufanya wewe upate kuendelea na biashara hii licha ya changamoto ambazo ulipata kuzizungumzia ambazo zinaikabili sekta hii?
Mambo ni mingi yenye inafanyikanga kwa biashara, lakini unajipa roho. Saa zingine ikifanyika, unaiacha, unaanza again, you continue. So kama ni mambo na kuhusu na mambo vile utaendelea, ni lazima uput on strategies vile utafanya kazi yako. Kama ni watu wako unafanya nao kazi, kama huko wanajua leo mkubwa hayuko, ametoka kidogo, so the job just continues. Una make sure saa zenye hauko hapo kazi pia inaendelea, sio lazima ukae hapo ndio, hapana.
Si lazima uwepo. Na ulipata kusikia msimamo wa serikali inajaribu kupigia debe zile bidhaa ambazo zimetengenezwa hapa nchini, haswa zile ambazo zinahusiana na mavazi. Na kumekuwepo kule kuuzwa kwa zile nguo za EPZ ambazo zimekuwa zikiuzwa hapa nchini, na wameweza kufanya maonyesho hapa Nairobi kuwataka wananchi wanunue zile bidhaa ambazo zimetengenezewa hapa nchini. Sijui mnachukulia vipi swala hili, pengine kila mtu kwa sekunde 30 atueleze.
Si tunashukuru kwa hiyo, manake EPZ ikiendelea hivyo pia hizi zetu zitaendelea kuchukuliwa, lakini vile ilikuwa ikiwekewa vikwazo sana, kumaanisha pia hizi zetu bado watu wataona kama bado sio mzuri, lakini wakiona EPZ inauza na ni the same thing yenye pia sisi tunauza, wanaona it's okay, they buy.
Nadhani kwamba itasaidia.
Yeah, itasaidia.
Habibu, una mtazamo gani kuhusiana na swala hili?
Ni idea mzuri kwa sababu I believe hiyo ikikuwa successful, watu hukuja kwenye duka wanakuuliza umetoa wapi, like ukisema nimetoa Dubai, Turkey, hizi pahali wanabuy, wanadhani ni quality, but hata ndani ya Kenya kuna material na tuko na fundi na tuko na everything that we need. It's a good idea to change people's mind.
Rich Gang, unaonaje hii shughuli ya kujaribu kuuza nguo ambazo zimetengenezewa hapa nchini?
Ni kitu kikubwa ambacho pia ni kizuri kwa sisi Wakenya, tutakuwa na yani ku feel proud kwamba hichi kitu kinatoka nyumbani kwetu.
As in kama hizi t-shirt, kama hizi plain t-shirt, kwa mimi mfanyabiashara ambaye naweza nikamprintia mtu any kind of art anayotaka kwenye t-shirt, na kama EPZ wana uwezo wa kutengeneza t-shirt kama ambayo itakuwa ni quality nzuri, inaweza ikatusaidia pia sisi kwamba itakuwa kwa na bei ya chini zaidi na quality bora iwe nzuri. Yeah.
Na vile vile kumekuwa na mtazamo miongoni mwa watu wengi, sijui kama mnakubaliana na mtazamo huu. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mtazamo ambao umekuwepo hata katika mtandao wa kijamii, wengi wanasema kwamba wale ambao ni watoto ambao wametoka familia za watu ambao pengine ni viongozi wa kidini, wahubiri, huwa ndio kuna familia ambazo zina watu ambao wanakuwa mui kabisa ama wanakosa kuwa na nidhamu. Na pia wengine wamekuwa wakisema kwamba wale ambao wanajihusisha na shughuli hii ya kuuza mavazi, wao wenyewe wao wanavalia mavazi ambayo hayapendezi. Sijui iwapo ni mtazamo ambao pengine mnakubaliana nao au ni jambo ambalo mnahisi tu ni kama kisingizio tu. Pengine utueleze Rich Gang.
Hiyo labda itakuwa ni propaganda tu, kwa sababu kama mimi ninavyokuwa nimekuja kama kwenye event kama hii, nitakuja kwa ajili ya kutaka kurepresent nguo fulani ambazo najua ziko base sana kama za mambo ya hip hop hivi, ushaona, ambao wasanii wengi ambao nawauzia, ma DJ wanapenda vitu kama hivyo, ambavyo pia ukishamuuzia mtu kama yule bado anaweza kumfanya mwingine pia aone, ah, kumbe yule mtu fulani ameuza kitu fulani.
Mtindo fulani na
Ina maana pia mimi nitapata ile sifa yangu, na kama yeye anapenda ule mtindo atakuja kunitafuta mimi, kwa sababu wasanii wengi ambao ninawauzia ama wanasiasa huwa tunapiga nao picha pamoja, wananitupa kwenye mitandao ya jamii. So kila mtu atataka kujua kwani huyu Rich Gang ni nani, kama huyu mheshimiwa.
kutokana na yale. Na pengine unahisi kuna wale ambao hawajui kuambatanisha ile wanasema color clashing. Iwapo pengine unavaa mtindo kama uliovalia wewe, kuna namna ambao mtu anafaa kuwa na ujuzi fulani pengine kuambatisha, iwapo ni fulana yenye rangi fulani avalie na suruali yenye rangi fulani na kiatu chenye rangi fulani, mambo kama yale.
Yeah. Kwa sababu kuvaa nguo sio kuchukua tu na kuziweka kwenye mwili. Kuna mtu ataka kavaa gunia kama alivyo tweet mtu mmoja, kuna msanii wa Marekani anaitwa Kanye West.
Naam.
Yule hata uwe avaa gunia tu na ukimwangalia hivi ni nguo imekaa vizuri kwenye mwili wake. So kuna mtu mwingine anakuja pale anakuambia, please bro, weekend mimi nataka unichagulie hivi kama vile ulivyo wewe. Sitaki kujisifia, lakini wanakuja wengi kama vile ulivyovaa wewe juzi, mimi naomba pia unitafutie kama vile.
Naam.
Yeah, na nina uhakika pia nitakaporejea Mombasa ama hapa hapa Nairobi kabla niondoke, nitapata simu za wateja wangu kadhaa ambao wananijua na wananiheshimu kwa kazi yangu, wanapenda kazi yangu. Wataniambia hiyo jacket ulikuwa umevaa ama hiyo kiatu ulikuwa umevaa ningependa kuipata kama hiyo. So inategemea na mtu kama ameona amependa. Labda kuna mtu ameona, ah, ile suti alikuwa amevaa yule,
Ameipenda.
nimeipenda ile suti jamaa alikuwa kikoo jina lake zamani anaitwa jina lako Dan, ile suti kama alikuwa amevaa Dan naweza ipata kama ile, umeona?
Dan.
So inaweza kila mtu anakuwa na idea yake tofauti.
Naam. Naam, pengine tusikie Mundia naye una mtazamo gani kuhusiana na swala hili? Je, wanauza nguo ndio wana matatizo katika kuvalia? Ni kweli?
Most of them ni kweli. Manake unauza wewe unajua unauza. Wewe vile unavyovalia wewe hujui. Wewe utatazama ule vile amekuja kununua akavalia. Lakini vile wewe umevalia unajua kuna mwenye anakuangalia. Manake wewe ni muuzaji.
Asante. Pengine tupate kauli ya mwisho kutoka kwake Habiba ili tuweze kutamatisha. Habiba, una mtazamo gani? Ni kweli wanauza mavazi ndio wana matatizo katika kule kuvalia?
Sidhani ni kweli. Mimi binafsi naamini, mi nikipendeza, pia client wangu watataka kupendeza. Vile alivyosema mwenzangu ni kweli, wanakuja kwa duka wanakuambia nataka ile ulikuwa umevaa. So ile mi niko naye lazima nilete kwa duka ndio watu wanunue.
Naam, asante sana kwa hayo, asanteni sana wageni wetu. Tumekuwa naye Teddy Wanjao ambaye anafahamika kwa jina Rich Gang ambaye ni mbunifu wa mavazi. Tumekuwa naye vile vile Habiba Mohamed ambaye vile vile ni mbunifu wa mavazi haswa ya kike, na katika upande mwingine hapa tunaye Mundia Wycliffe ambaye pia ni mbunifu wa kutengeneza mabango na fulana ambazo zinatumika na wengi haswa wanasiasa wakati huu ambao ni wa kampeni. Mtazamaji, tunasema shukrani kwa kuzidi kutegea NTV Sasa hii leo. Natumai kwamba mjadala wetu leo umepata kukumakinisha haswa kuhusiana na tijara hii ambayo inahusiana na biashara ya Mavazi, haswa mavazi ya wanasiasa, wakati huu ambapo kampeni zimechacha maeneo tofauti. Lakini kabla ya kutamatisha, mtazamaji, hapo baadhi ya maoni yako ambayo umeweza kuyatuma kwenye kivumio chetu cha NTV Sasa kwenye Twitter na Facebook, ambavyo baadhi mwenzangu Rashid Abdalla atakuwa akiangazia baadhi ya yale ambayo wewe umepata kusema. Umekuwa nami Daniel Mule kutoka upande huu, hatuna la ziada. Rashid Abdalla, wananchi wanasema nini katika ile hali ya kutamatisha NTV Sasa hili?
Na pia waelekezo wananiuliza hizo nguo zilizokuja mule zinabakia, zinauzwa bei ya kutupa ama wanarudi nazo? Nafikiri ni swala ambalo utawauliza, maana nafikiri mwelekezi wangu Diana anasema angeipata hiyo ya pembeni ingemsaidia zaidi, na kwa nimeweza kumuulizia. Richard Masosa anasema mavazi ni nguzo muhimu kubaini tu wanachama, ila sio umaarufu. Tunawapiga msasa kupita utendakazi wao. Kwa kweli amekuwa ni mahojiano mazuri zaidi, umeweza kuwajua wanachofanya, watafute mahali walipo ili waweze kusukuma gurudumu la maisha, na wewe uvae, upendeze, uheshimike. Tukirudi mengi katika NTV Sasa.